Promover TV, a home of testimonies.
Bado tuko na mwendelezo wa ushuhuda mzuri kabisa wa dada yetu Sara Mwakindu, dada huyu ambaye ni mzaliwa wa mkoa wa Kilimanjaro, wilaya Moshi vijijini, kijiji cha Kahe, na kwa sasa tunapozungumza yupo katika mkoa wa Mbeya, halmashauri ya Mbeya, maeneo ya Mbalizi, mahala ambako basi ana ushuhuda mzito sana, na moja ya ushuhuda ambao tulianza kuzungumza ni kuhusiana na namna ambavyo alionyesha uvumilivu katika ndoa yake, lakini pia na Mungu alivyomtoa kutoka katika sehemu mbalimbali za maumivu za mateso, pamoja na kumpeleka kuzimu na mbinguni na kumwonyesha namna ambavyo ilivyo, lakini pia namna ambavyo Mungu aliamua kumponya na ugonjwa ambao unaogopeka sana duniani mpaka sasa hujapata tiba, unaitwa ukimwi. Yeye alipona vizuri kabisa baada ya kuamua kutupa, kuacha vyote, kusema si najitoa kama nadhiri kwako sasa Mungu, mimi uweze kuniokoa. Sasa bado tuko na mwendelezo na tutazungumza naye Sara Mwakindu mahala ambako basi tulishia, ataendelezea. Tuendelee dadangu, tulishia pale ambapo dada yako akaamua kumchukua mtoto wako ambaye ulimnyonyesha kwa kukaidi maagizo ya daktari ambaye alikwambia utaonyesha ndani ya mwaka mmoja, ukaonyesha zaidi ya mwaka mmoja. Tuendelee hapo.
Baada ya kumnyonyesha yule mtoto mwaka mmoja na miezi 9, maana niliambiwa utamnyonyeshe mwaka mmoja ili umwachishe kwa ajili ya kumkinga mtoto. Basi mimi nilibidi niache, nilipokutana na Mungu nikaacha dawa na mtoto akiwa na miezi 6. Kwa hiyo alipokuwa na miezi 6 mimi nilimnyonyesha mpaka mwaka na miezi 9. Wakati nimeshaacha dawa.
Umeacha kutumia.
Nimeacha kutumia na mtoto naye nikamkatisha. Kwa hiyo wote tukawa ente ente. Tunatembea kiuaminifu zaidi.
Ndio.
Basi na huku nikiendelea kujizira machoni pa Mungu na kuweka maagano mbalimbali na Mungu kwamba Mungu, nimeamua kukutumaini wewe, kwa sababu kama madaktari wameshindwa kutibu huu ugonjwa na mwanadamu umemuumba wewe, ina maana wewe unajua namna ya kuondoa tatizo hili. Ninachomshukuru Mungu mpendwa ni kutaka kujua kutembea na sauti ya Mungu, yani kusikiliza sauti ya Mungu na kusikia Mungu anasema nini. Basi ndipo nilipoendelea kumnyonyesha yule mtoto, ilipofika mwaka na miezi 9 nikamwachisha dada, akasema sasa mwachishe mtoto huyo. Nikamwachisha dada, akaja akamchukua akampeleka hospitali pale kwa Mangi, kwa yule nesi wangu aliyekuwa ananihudumia hizo dawa. Wakaingia wakampima. Walipompima dadangu hakuamini. Alinipigia simu akaniambia, mdogo wangu, siwezi kuamini. Nikamwambia vipi, kwa nini uamini? Akaniambia mtoto nimemkuta ni mzima. Nikamwambia amini tu, hata mimi ni mzima. Akaniambia inawezekanaje? Nikamwambia inawezekana kwa sababu manesi waliniambia kwamba Mungu na dawa vitakusaidia. Tegemee Mungu, lakini pia tumia dawa. Niliwaambia kwamba lakini Mungu anaweza. Kwa sababu sasa nilikuwa tayari nimetingwa tingwa, ndipo niliamua kuingia kwenye hizo dawa. Lakini sasa mimi Mungu wangu nimeamini anaweza. Kama mtoto ni mzima, amini hata mimi ni mzima.
Ndio.
Dogo wangu dadangu akaniambia, dogo wangu, basi endelea kupambana na Mungu. Endelea kukaa mikononi mwa Mungu zaidi. Nikamwambia dada sawa. Ndipo nikaendelea sasa, ile jambo la mtoto kuwa mzima lilinipa moyo wa kuzidi kumtafuta Mungu zaidi na kuzidi kukaa machoni pa Mungu. Pamoja na hali yangu, nilikuwa ninaingia maombi kavu siku 3. Same time naingia maombi kavu siku 5 mpaka hadi 7 nimepiga nikiwa na hiyo hiyo hali, yani
Ya kuathirika.
Ya siogopi chochote, najua yani ninachong'ang'ania ni kimoja tu. Na huku nikiweka maahadi mengi mbele za Mungu kwamba yani Mungu ukiniponya mimi, mataifa yote yatajua, dunia nzima itajua kuwa wewe ni Mungu ambaye usiyeshindwa. Basi nikaendelea hivyo hivyo huku naendelea kuabudu, lakini katika ile hali hakuna mtu yote alikuwa anajua. Hata mpaka sasa wakisikia ndugu zangu baadhi watashangaa Kwa sababu sijawahi waambia hata siku moja.
kwamba ushaathirika.
Aliyekuwa anajua dadangu mmoja na shemegi Na mchungaji huyu sasa ndo alikuwa anajua, naye alikuwa anazidi kupambana kunijenga katika imani, kuniambia mwanangu, Yesu anaweza, mimi ninachoona hapo ni uzima tu, sioni ugonjwa.
Mm. Ndio. Mm.
Na kaa ukijua kwamba lipo kusudi la Mungu ndani yako.
Ndio.
Nikamwambia baba, hamna shida, kama nikifia mikononi mwa Mungu mimi nitakuwa shujaa.
Mhm. Mm.
Nakumbuka wakati naongea naye nilinijia neno nikamwambia baba, mwanaume siku zote hafii nyumbani, mwanaume hufia shambani.
Mm. Mm.
Sasa nataka nifie shambani, sitaki kufia nyumbani.
Mm. Mm.
Wanaofia nyumbani ujue huyo ni mwanaume, lakini
Mm. Sio mwanaume.
anayefia shambani ndio mwanaume.
Aha. Ah.
Akaniambia sawa mwanangu. Nikamwambia haya baba.
Mhm. Mm.
Nikaendelea. Yaani hata yule baba ambaye nilikuwa naabudu kwake alikuwa hajui kinachoendelea.
Mm.
Nilikuwa nampa mafunuo mengi Mungu anaosema na mimi, lakini hajui kwamba mtoto wake nina shida gani.
Mm.
Kija ni furaha mwanangu, amina amina baba nakupenda, imeisha, tunaendelea na kazi ya Mungu kama kawaida.
Mm. Mm. Mm.
Lakini mchungaji mmoja tu alikuwa anaendelea kunisongeza mbele za Mungu.
Mm.
Basi nikiwa naendelea kuabudu, nikakuta watu wanaanza watu wanaanza kuzaliwa katika kanisa.
Mhm.
Nikawa nafanya huduma na watu, watu wanapokea.
Mm.
Mungu aliachilia, namshukuru Mungu aliachilia karama ya uponyaji.
Mm.
Kwa hiyo unakuta wanaopitia kwenye mapito magumu ninawafariji, yani kuwatoa watu katika shida na waweka katika neema ya Kristo. Kwa kweli waliokoka watu 60 na nikazaa tawi, wakati nikiendelea kushuka machoni pa Mungu, na tawi lile nililiacha chini ya mchungaji Ron Swai TG.
Mm. Mhm. Mm. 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 Okay.
Na wakati nikiwa ninaendelea kumsihi Mungu,
Mm.
Mungu akaniambia kwamba mwanangu, umemaliza kazi Moshi.
Mm.
Nikamwambia baba, nimemaliza kazi Moshi.
Okay, kabla hapo sasa ulienda kupima, kwa maana baada ya kuwa mtoto mzima ilichukua muda gani ukaenda kupima hospitalini?
Sasa ninafanyaje? Wakati ananiambia umemaliza kazi, ndipo nilichukua jukumu la kwenda kupima hospitali Moshi mjini.
Mm.
Tena nilipima tu private.
Mm. Mm.
Kwenda kupima nikaambiwa, dada, wewe ni mzima.
Mhm.
Kaambia haiwezekani.
Mm.
Lakini yule nesi sikuonesha utofauti wote kwamba nilishawahi kupitia hivyo vitu.
Mm.
Nikamwambia kweli ni mzima. Akaniambia kwa nini una wasiwasi? Nikamwambia si unajua mabinti tena tunaweza kuwa tumesharukaruka kwa watu ambao hatuwa, yani nikamficha kiivo yani.
Mm. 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 Eh. Okay.
Akasema hapana, haiwezekani Mungu.
Mm.
Nikaja nikakaa tena, wakati naendelea kusema na Mungu, nikaenda tena kucheki, nikakuta mambo yako safi.
Mm. Hospitali nyingine tena kubwa.
Nikapigia baba, nikamwambia baba, ninamshangaa Mungu.
Mm.
Akaniambia ndivyo Mungu anavyofanya kazi na wamchao na waaminio.
Mm.
Unapofika mahali unakuta hata mgonjwa yuko mautiuti, macho ya rohoni yanatakiwa yaone uzima kwa yule mgonjwa ili aweze kupona.
Mm. Mm. Mm.
Nikamwambia sawa baba. Nikaendelea, ndipo Mungu akaanza kusema na mimi
Mm.
habari za kuondoka ule mji.
Mm.
Nikamwambia basi niko tayari, lakini sijui ni wapi ninapoelekea, unanielekeza kwenda wapi?
Mhm. Mm.
Basi na akanipa maelekezo kwamba kanisa nitaliacha chini ya yule mchungaji.
Mm.
Nikamwambia Mungu sawa. Na yule mchungaji alikuwa ni mtu mzuri, alileta mpaka viti kwa wale watu.
Mhm. Mm. Mm.
Nikawa nimewacha sehemu salama, japokuwa Mungu mchungaji aliyenionyesha kwamba atabaki na wale watu, yule alikataa, alipinga, wakampa mtu mwingine.
Mm. Mm. Okay.
Unajua unapo kazi ya Mungu unatakiwa yani uwe nao makini sana na uwe msikivu.
Eh. Eh. Usikie. Mm. Mm. Mm.
Walipompa mtu mwingine, mpaka sasa lile kanisa
Limepotea.
limesambaratika.
Maana yake kwamba yule mchungaji alishindwa kutii sauti ya Mungu.
Yeah.
Okay, sawa. Umeniambia sasa Mungu kabla hujaondoka katika ule mji, Mungu alikwambia kuhusiana Mungu ataachilia tauni. Ni tauni ipi unaizungumzia?
Ndipo Mungu akasema kwamba waambie nitaachilia tauni katika nchi, lakini watakaotii sauti yangu watakaa chini ya mti huu.
Mhm. Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Akanionyesha mti una kivuli, matawi mazuri sana na kivuli, alafu chini ya ule mti nimekaa mimi.
Mm. Mm. Mhm.
Baadaye akanionyesha mti mkubwa, ni mrefu sana, umepitiliza mpaka mawinguni.
Mm.
Nikaonyeshwa vimanyunyu vya mvua vinashuka, lakini mimi niko chini ya ule ule mti tena ambao ni mrefu, umepitiliza mpaka mawinguni, lakini ndani ya ule mti unawaka moto.
Mm. Mhm. Ndio. Mm.
Akaja rafiki yangu ili achimbue aone ule moto, nikamwambia huu moto mtu kama wewe huwezi kuhimili.
Mhm.
Mimi ndio nimechaguliwa kukaa na sioni kwamba kuna moto, lakini kwa sababu yako maovu ndani yako, huu moto utakuwa asili.
Mm. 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 Ndio.
Yule mtu akaacha.
Mm.
Nikaja nikamwambia Mungu, una maana gani? Akaniambia sema nao, waambie nitaachilia tauni katika nchi.
Mm. Mhm.
Basi yani alinionyesha ile tauni inavyokuja, ni magonjwa mbalimbali, mpaka yani akanionyesha na upande wa wanyama, mbuga imekauka, wanyama wanakimbia aina ya ligiligi.
Mm. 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 Hapo ni maono au ukiwa umelala au ni
Hapana, nikiwa ninaomba niko mbele za Mungu.
unaomba Mungu anakuonyesha. Okay, sawa.
Akawa amenifunulia hali kama hiyo.
Mm. Mm.
Akaniambia na mji huu uliokuwepo umemwaga damu za watu wengi wasiokuwa na hatia, waambie wanirudi.
Mm. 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 Mhm. Maana kijiji cha kae sasa huko.
Ehe.
Aha.
Nilipotoka pale nilichoka.
Mm.
Yule baba ambapo wakati huo ninaendelea kuzaa kanisa, nilikuwa kuna wakati nilikuwa naupitia mgumu sana, wakati wa kukataliwa, kuzihakiwa, kusimangwa, yani nilikuwa kama vile mkimbizi.
Mm.
Ilifika hatua mpaka mimi nikawa nalala kwenye vibanda vya sokoni.
Mm.
Mchana napiga kazi ya Mungu na hudumu, nafanya huduma na watu, ikifika muda wa saa 3 hawajui ninapochomekea.
Unahubiri.
Kumbe mwenzio mimi yeah.
Mm. Unalala kwenye vibanda. Okay. Aha.
Nafika sokoni natandika safleti changu mimi nalala.
Unalala. Mm.
Lakini alitokea dada mmoja ambaye ni rafiki yangu, akaja akaniambia hapana, baba anakuita.
Mm.
Alivyoniita yule mzee, alivyoenda tu alinipokea yule mzee anaitwa Baba Mzungu, anafahamika kwa jina maarufu Baba Mzungu.
Mm.
Akanipokea, akanikumbatia, akaniambia wewe ni mwanangu.
Mm.
Waislamu wamenichukulia mtoto wangu wa Kikristo na Mungu ameniletea mtoto Mkristo.
Mm. Mm. Mm.
Nashukuru.
Mm.
Yule baba alinilea sana.
Mm.
Yaani niseme alifanyika kuwa daraja la mimi kufika hatua niliyokuwa nayo pia.
Mm. Okay, sawa.
Basi wakati sasa naendelea kufanya huduma ile, yule baba ananiambia, mwanangu, mbona ukiomba mimi naogopa sana?
Mm.
Yaani ukishaingia kwenye maombi unatisha, unakuwa sio mtu wa kawaida.
Mm. Mm.
Nikamwambia ni wakati tu Mungu anaachilia uwepo wake na ujiisho wake.
Mhm. Mm.
Basi ikawa nimekaa nikiendelea kuambia watu Mungu ataachilia tauni.
Tauni. Mm.
Jiwekeni tayari, wengine ndio hivyo hawawezi kukuamini, maana unajua tena na waliona kama ni utani.
Mhm. Na ukiangalia na hali yako. Mm. Mm. Mm.
Ndipo sikukaa muda mrefu corona ikawa imetokea.
Aha.
Lakini watu walikufa sana. Nikarudi mbele za Mungu.
Mm.
Mungu akaniambia nitaachilia uponyaji, nitaifutilia mbali, lakini omba kuhusu muungano wa rais wa kwanza wa Tanzania na rais wa kwanza wa Kenya.
Mm. Wa Kenya. Okay.
Mungu akaniambia hivyo
Manake Kenyatta, Amini Kenyatta pamoja na Nyerere.
na Nyerere.
Aha.
Nikampata mchungaji nikamwambia, baba, Mungu amesema hivi na hivi na hivi. Kwa sababu yule mchungaji alikuwa yuko sana karibu na mimi, hata katika mapito alikuwa ananitia moyo sana.
Mm. Mm. Mm.
Tulijiunga tukaingia kwenye maombi, tukaomba kwa ajili ya Tanzania. Haikupita wiki mbili ule ugonjwa ukawa umesha.
Okay, baada huo ugonjwa baada ya kuwa umeingia, mtazamaji afahamu, baada ya kuwa umeingia ile I think ni uviko 19 awamu ya kwanza kabisa. Uliniambia before kwamba ule ugonjwa kuathiri ule mji, mahala ambako ulikuwa unaishi, na Mungu akakwambia kwamba waambie kwamba wasipookoka awamu itakayofuata watakufa.
Yeah.
Nini kilitokea?
Watakufa.
Aha.
Nilipokuja kuwaambia tena mara ya pili, Mungu aliposema na mimi, walizarau. Ndipo Mungu akaniambia, mwanangu, ninakuondoa katika hichi kijiji, hii tauni haitokukuta, lakini kwa wale waliokustiri wakatii sauti yangu kukustiri, hakika hawatakumbwa na hilo tatizo.
Mm. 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 Mm.
Nikaomba kwa ajili ya ndugu zangu, akasema nitawafunika.
Mhm.
Ndipo nilipoondoka, akapiga dada mmoja anajitaji Dar es Salaam, akatumia na nauli, mimi nikawa nimeondoka.
Mm. Mm. Ndoka.
Nilipoondoka sikumaliza hata wiki tatu hazikuisha, ugonjwa ule ukaingia katika kile kijiji, COVID ya pili sasa.
Mm. Mm.
Hey. Kwa kweli nilisoma.
Mm.
Nilisoma kwa siku alikuwa anazika mpaka watu 8 kile kile kijiji.
Kile kile kijiji. Mhm.
Kafika hatua sasa kwa wale ambao walikuwa niliwaambia, lakini walikuwa karibu pia na mimi, lakini walifanya kudharau, wakaanza kunirudi tena.
Mm. Mm. Mhm.
Kaniambia kwa kweli, mtumishi Sara, tunaomba utusamehe.
Mm.
Kaambia nini? Akasema yani watu wanakufa mpaka huruma.
Mm.
Akaniambia tuombe tu, tuendelee kutuombea jamani. Kaambia lakini niliwaambia na nilisema, ila mlieka dharau.
Mhm. Mm.
Akasema kwa kweli tuombee, tumerudi, tunaomba tu tuombee rehema kwa Mungu.
Sasa ikawa sasa yani watu wanalika mpaka sasa ninaposikia simu, nikiona simu ya kile kijiji na nafunga.
Mm. Mm. Mm.
Maana roho inaniuma kwamba kuna watoto ambao walimtii Mungu wakamkimbilia Mungu wamezaliwa.
Mm. Mm.
Kuna ndugu zangu, inakuwaje Mungu?
Mm.
Ilibidi nirudi tena magotini kwa Mungu nikaomba rehema.
Mm. Mm.
Ndipo baba akaniambia basi ninatisha, lakini nitaleta mtumishi wangu tena mwingine katika ule mji.
Mm. Mm. Mm.
Nitaachilia mtumishi wangu mwingine.
Mhm.
Niangalie kwamba watasikia au hawatasikia.
Mm.
Akanipa Ezekieli 2 ile yote akawa amenipa nikaisoma.
Mm. Mm. Mhm.
Maana anasema kwamba waambie watasikia au hawataki kusikia, ndipo nitakapoachilia upanga wangu, kwa sababu upo katikati ya watu waasi walioasi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Basi nikawa nimemshukuru Mungu kweli, ile COVID ikawa imeisha. Dar es Salaam nimeenda, nimefanya kazi ya Mungu. Namshukuru Mungu, sehemu aliponipeleka alinipeleka sehemu sahihi, na niliishi kwa neema ya Mungu, maana nilikuwa sijawahi fika Dar es Salaam toka kuzaliwa.
Mm. Mm.
Yule dada nimekaa naye na mume wake yani ni ndugu, niseme ni ndugu kwa kweli.
Okay.
Mbingu zifunguke kwa ajili yao.
Amina. Mtazamaji, bado tuko na Sara Mwakindu, mwanadada huyu ambaye bado anatupatia ushuhuda wa maisha yake, namna ambavyo Mungu alisema naye kuhusiana na kijiji cha Kahe, wilaya ya Moshi vijijini, mahala ambako basi ni nyumbani, kuhusiana na Uviko 19 awamu ya kwanza kuathiri chochote, na alipita nyumba hadi nyumba, akiwa anawatangazia jamani, Yesu, kuna ugonjwa utakuja. Alikuwa hajui ni ugonjwa gani mwenyewe, hakuwa hata na simu smartphone enzi hizo, kwa mujibu maelezo yake. Na lakini Mungu alimwambia kitendo cha kukataa na akatoka katika ule mji ndo town sasa ile ndo chronic aje awamu ya pili kaua watu wengi sana. Okay, tuendelee sasa mtazamaji, kumbuka alizaa mtoto Sinduna. Najua unatamani sana kufahamu alikuwa na meno manne. Hayo meno manne yalikuwaje? Yapo mpaka sasa hivi kwa mtoto wake au hayapo? Tuendelee kwa Sinduna. Huenda watu wanataka pia kufahamu huyo mtoto ambaye ulikuwa unaingiliwa na jini mahaba kutoka mume wako alikuwa mlevi, kwa hawezi kufanya chochote, kushirika naye kimahusiano, kimapenzi, kwa maana kimwili alikuwa hawezi. Sasa jini mahaba alimwingia ndani ya miaka miwili akajikuta amezaa mtoto wa ajabu. Na huyo mtoto ana vitu vingi sana vya ajabu ajabu vilikuwa vinatokea wakati anamnyonyesha, maana yake mtoto wake wa nne. Sasa tuendelee.
Yule mtoto alikuwa na yale meno mpaka miaka 4. Sasa siku
Ambao kikawaida mtoto inabidi meno yang'oke baada ya umri gani?
na meno yang'oke baada ya miaka 6 au 5 au
Sawa.
Basi yule mtoto alikaa na yale meno aliyozaliwa naye takriban ya miaka 4. Sasa siku moja nimeamka asubuhi, tumefaa kunywa chai, tumemaliza huko Moshi. Akaniambia, mama, ng'ombe zangu zinaondoka. Nikamwambia, ng'ombe? Wewe mtoto una ng'ombe gani? Akaniambia, mama, ng'ombe zangu zinaondoka. Kumwangalia mtoto yuko serious, ameanza na kulia. Ng'ombe zake zinaondoka. Mwanangu, ng'ombe gani? Mama, ng'ombe zangu zinaondoka. Sasa hasemi ni ng'ombe gani, wala haonyeshi mfano, basi haonyeshi hata mfano kwamba ni yale meno kwamba ndo ng'ombe. Hapana, anasema tu ng'ombe zangu zinaondoka. Nikambembeleza, nikamuita, nikamwambia, nikwambie kitu Esther, mwanangu mzuri, ng'ombe zako zinaenda kuchungwa, zitarudi. Akaniambia, mama, zinaenda kuchungwa. Nikamwambia, ya, zinaenda kuchungwa. Kwa hiyo zitarudi. Nikamwambia zitarudi. Akaniambia sawa mama. Imefika kesho yake, dadake sijui walikuwa wanacheza michezo gani katika michezo ya watoto, akamgusa. Alipomgusa meno mawili yakang'oka.
Yakang'oka. Na wakati ulikuwa unaangalia kwa bado hajalegea meno, ilikuwa yako imara.
Yaani ni mazima kabisa. Akaja analia, mama, nilikwambia meno nani, ng'ombe zangu zinaondoka. Angalia ng'ombe zangu zinaondoka. Nikiangalia mtoto damu zinatoka mdomoni. Nikamwambia, ng'ombe zako ziko mdomoni? Mama angalia kunionyesha meno mawili yametoka. Akasema, hasa hapa. Kweli ninaye mtoto ambaye wa maajabu. Nikamwambia, ndo zilikuwa ng'ombe. Akaniambia, ng'ombe zangu. Nikamwambia, si nilikwambia zinaenda kuchungwa, zitarudi, mchungi atazirudisha jioni. Akaniambia, haya mama. Tumeendelea kukaa, yale mengine yalitoka kimiujiza, sikujua yametoka tokaje. Sasa katika hiyo miaka 4 amekaa na mapengo takribani ya miaka kama 6 hivi. 6.
Kwani mtoto aking'oka meno inatakiwa yaote baada ya muda gani?
Yaani amechelewa sana, miezi 2.
Lakini ilikaa miaka 6.
Miaka 6.
Alikaa na meno yale mazuri yaliyokuja kuota yaliendelea kuota, lakini yale mapengo yalibaki vile vile.
Yako vile vile.
Vile vile, na yakaota yakangoa, yale mapengo yako vile vile.
Yako vile vile.
Wakati naendelea kumuomba Mungu akasema, mimi ni Baba ninayeregesha kilichopotea. Kilicholiwa na madumaru na nzige na parare ninaregesha. Kaambia Mungu asante. Ni mwaka jana ndo wakanipigia simu, maana watoto baada ya kukaa nao Moshi, baba yao alikuja kuwachukua wa serikali, tukakabidhiana kiserikali. Alikuja kuwachukua mtoto wa kwanza alikuwa anaingia form 2. Kaja akawachukua akaondoka nao, tukakabidhiana kiserikali kwa ustawi wa jamii. Na talaka tukapeana katika ustawi wa jamii huko huko. Yaani tumeachana, maana alisema mimi kukuacha ili nikuache, nikabidhiwe watoto wangu. Basi wale wazee baadhi, kwa sababu walikuwa wanajua, wanaona mahangaiko nilikuwa ninahangaika, wakaniuliza mmechuma nini? Nikamwambia tulivyochuma ni vingi sana. Sababu tulikuwa na mashamba ya mpunga eka 300. Tulikuwa tuna nyumba nzuri ya kupangisha sehemu moja inaitwa Luasho na Kasinde, tulikuwa tuna nyumba ya kuishi. Na pia tulikuwa tuna pikipiki, tulikuwa tuna mashine. Kwa hiyo nikajua vile vitu bado vipo, naye akadhibitisha pale, akaandika vile vitu vipo, akakabidhiwa wale watoto. Lakini kwa bahati mbaya sana, yani unajua unaposhinda hatua fulani, shetani sio kwamba ndo ameacha, bado anakufuatilia. Wale watoto walipowachukua wote alishindwa kuwasomesha. Wote. Mtoto wa kwanza nakumbuka aliniahidi akaniambia, mama, mimi nataka nije nisome mpaka nije niwe mwanajeshi. Akaniambia, na nikifeli mamangu, ninakuahidi kwa mateso uliyopata na sisi nitaolewa na mwanajeshi. Lakini nashukuru Mungu yule binti aliamua uamuzi wa kuolewa na mwanajeshi wa Yesu. Yuko kwa mwanajeshi wa Yesu.
Yesu aliolewa na mchungaji, basi alikuwa anamaanisha
mtoto wa mchungaji. Na ni kijana anayempenda Mungu.
Sasa mbona watoto wadogo sana? Umeolewa ukiwa na umri miaka mingapi sasa?
Huyo wa kwanza ameolewa na umri wa miaka 18 kwa sababu alipofika baba yao alishindwa kuendeleza, akawa ni mtu wa kuumauma kama unavyojua haya matatizo.
Na mwingine ameolewa na miaka mingapi?
Hapana, huyu mwingine ndo alinipigia simu, yuko kwenye uchumba, lakini alinipigia kwa siri, maana wale watoto yule baba amewazuia kabisa kuwasiliana na kabisa.
wewe
Kwa hiyo huyu aliyekuwa kwa mume wake ndo ninapata afadhali nawasiliana naye, na alimchukua mdogo wake yule wa mwisho anaitwa Esther, wanakaa naye kule kwa mume wake. Kwa hiyo wale nawasiliana nao, lakini hao wengine yani amekataa kabisa. Ila ninachohitaji ni uhai wa watoto wangu na watoto wangu na baraka ziendelee kumiminika, kwa sababu ninajua nilikotoka nao.
Okay.
Basi tumeendelea kuishi katika hali hiyo na huduma na kuifanya kazi ya Mungu mpaka nilipomaliza kufanya kazi ya Mungu Dar es Salaam. Mungu akasema na mimi, na nikiwa Mapinga Bagamoyo, Mungu alisema na mimi akasema kwamba uendapo katika mji, alinipa neno, uendapo katika mji ulizia Bwana wa amani. Kama Bwana wa amani yupo, achilia amani. Lakini kama Bwana wa amani hayupo, kung'uta mavumbi na uondoke. Nilimwambia Mungu, tazama wako mabinti wako, watu wako ambao wamenifadhili. Akasema hao jicho langu linawatazama. Basi niliondoka katika kile kijiji nikaenda kijiji kingine. Akaniambia kijiji hichi ambapo nilienda kijiji cha Manofu. Akaniambia kijiji hichi Bwana wa amani yupo, achilia Bwana wa amani na nitamimina baraka katika hichi kijiji. Lakini unaondoka unaendea baraka zako. Lakini kabla hujaondoka naregesha karama yako ya kwanza ulioanza nayo. Maana karama ya kwanza nilianza nayo, nilimwambia Mungu, ukinitoa katikati ya mapito ya huyu mwanaume nitakusifu. Kwa hiyo nilipofika tu nyumbani nikatunga wimbo unao wa kumsifu Mungu ambao unasema, "Ee Bwana, hakika mimi ni mtumishi wako, nitakutumikia upo." Nikamwimbia Mungu. Lakini akaliponiambia kwamba sasa ninaregesha, maana nilipoimba ule wimbo ili stop, nikaanza kufanya kazi sasa ya huduma ya maombezi na kuombea watu. Basi akaniambia naregesha huduma yako ya kwanza, lakini kijiji hichi cha Mapinga wajulishe kwamba yuko Yesu Kristo asiyeshindwa, ambaye ninaweza kukamata maisha ya mwanadamu nikayafinyanga, na ninaweza kuyachilia maisha ya mwanadamu akaendelea kuishi, maana mtoa pumzi ni mimi. Ndipo nilipokaa nikaenda tu studio, nikamwambia nataka nirekodi wimbo, nilikuwa sijaandika.
Kati ananitengenezea biti, nilimwambia nitengenezee biti la aina hii, ndo nikarekodi wimbo unaitwa Jina la Yesu.
Mm. Okay, ambao ndo uko YouTube sasa. Okay, sawa.
Yeah, ambao ndio uko YouTube.
Okay.
Wakati nimerekodi ule wimbo nimeimba, hapo hapo watu wakawa wanajiuliza, huyu binti hana kazi, hafanyi kazi yoyote, lakini maisha yake simple kabisa.
Mhm. Mm. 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 Mhm.
Mungu akaniambia, wajulishe unaishi kwa niaba ya nani?
Ya Mungu.
Nikatunga wimbo unaitwa Ni Kwa Neema Tu.
Okay.
Basi pale ndipo nilipomaliza nikaondoka. Lakini kabla sijaondoka, Mungu alinipa neno Kumbukumbu la Torati 7, ya kwamba huko uendapo ndipo nitakapoachilia baraka zako na nitaachilia.
Mm. Mm.
Na kabla aliponipa hilo neno, kwanza kabla hajanipa hilo neno, alitokea mtoto wangu wa kiroho ambaye nilimzaa kiroho, akaniambia, mtumishi, Mungu amesema anaenda kuachilia neema nyingine huko uendapo.
Mm. Mm.
Na Dar es Salaam pale aliachilia neema ambayo yani nilikuwa ninaishi kitajiri, kwa sababu kila mwezi nilikuwa napokea mshahara kama mfanyakazi.
Mm. Mshahara. Wakati fanye kazi.
Unaona, kwa hiyo alinilea kwa mapana na marefu.
Eh. Mm.
Na nilipotoka pale, yule binti aliposema Mungu amesema kwamba anaenda kuachilia neema nyingine, ndipo akanipa Kumbukumbu la Torati 7.
Mm. Mhm.
Nilisoma ile Kumbukumbu la Torati, baadaye akanipa Timotheo, waraka wa Timotheo 4, nikaisoma.
Mm. Mm.
Akaniambia kwa sababu umeamua kukaa chini ya Kristo Yesu, kaa hapo hapo usitoke.
Mm. Mm.
Unaona? Basi nikamwambia Mungu, mimi sijui ninapoenda.
Uh-huh.
Lakini wakati nimelala nikakuta ninapigiwa simu na mchungaji.
Mm.
Sasa hiyo nimepoteza namba yangu, ni kuna kachangamoto nilikuwa ninakapitia fulani, namba ikapotea, simu ikadondokea chooni. Kwa hiyo namba ya mawasiliano ya baba yakawa yamekata.
Mm. Mm.
Baba ambaye sasa ndo alikuwa ananisongesha katika imani katika hilo jaribu.
Sawa.
Basi kulivyokuwa imekata, lakini nikaa kila nikilala naona napigiwa simu na mchungaji. Naamka Mungu, ni mchungaji yupi ananitafuta?
Mm.
Na wakati huo katika hizo changamoto nilipitia changamoto ya kufiwa tena na yule dada yangu ambaye alikuwa sasa ndo mdhamini wangu katika
Mm. Yule wa Kahe sasa. Okay.
Iliniuma maana kwa kweli kama ni jembe, mimi nimeondokewa na jembe.
Mm.
Yule dada alikuwa ni mtu ambaye sio tegemezi, ni mtu ambaye alikuwa na maradhi yake ya muda mrefu ya kujaa tumbo na kutapika damu, lakini ni mtu ambaye alikuwa mfanyakazi, hapendi mdogo wake yote apate shida.
Mm. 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 Mm.
Japo hao wengine walikuwa wako ndio hivyo, yani ndio hivyo. Unajua katika mamba kuna mamba na kenge, na katika kundi la mbuzi kuna mbuzi na kondoo.
Mm. Mm. Mm.
Umeona? Sasa alikuwa kwenye kundi la kondoo yule dada.
Mm.
Basi nikaa nimekaa hivyo hivyo nikiwa naendelea kuomboleza msiba, lakini siku moja nimekaa nikasikia sauti inaniambia, mtafute baba yako wa kiroho ambaye nilikuahidi miaka 5 iliyopita, ambapo sasa ndo kipindi ninachoomba kuhusu ugonjwa, Mungu aniponye.
Mm. Mm.
Mungu aliniahidi mengi, akaniahidi mume, watoto, akaniahidi gari, nyumba.
Mm. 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 Watoto tena.
Yaani acha tu, kwa Yesu kuna lipa.
Watoto watano tena, watoto wengine amekuahidi tena.
Nikaahidiwa watoto wawili na gari na nyumba na mume.
Okay. Eh.
Nikamwambia Mungu, kwa kweli wewe ni mzuri, sijui.
Eh. Eh.
Na ninaona alifanya hivyo Mungu kwa sababu yule mwanaume alinikatisha.
Mm.
Yaani mimi niseme tu, narudia tena, toka nimeolewa sijawahi kujua raha ya ndoa hata siku hii.
Mm. Mm. Ulikaa kwa miaka mingapi kwenye ndoa?
Miaka mingi, 15 nafikiri.
15.
Lakini ilikuwa ni miaka ya mikiki mikiki, kukimbizwa na mashoka, vipigo, matusi.
Mm. Naam, mtazamaji wa chaneli yetu ya Promover TV, huyo ndo Sara Mwakindu akiwa na ushuhuda mzito kabisa. Ameeleza namna ambavyo mapito amekutana nayo kuanzia mwanzo hadi mwisho, lakini vitu vikubwa ambavyo amejifunza kupitia ushuhuda wake huu, kwanza kabisa kuwa mvumilivu kwenye jambo lolote, alivyovumilia kwa mume wake miaka 15 bila kumzuru, licha ya kwamba alikuwa anaona kabisa kwamba huenda akauawa muda wote, lakini kwanza Mungu hawezi kuruhusu nikapoteza maisha. Pia jambo la pili ni kuwa na imani ambayo hakika kuwa na ugonjwa mzito ambao sio wa kawaida, lakini aliamini yeye atapona, na hata kuwaza kuhusu mtoto wake, amini kama atapona yeye na mtoto wake atapona, licha kwamba daktari amemwambia mnyonyeshe ndani ya mwaka mmoja, kwa sio jambo la kawaida. Pia kitu kingine cha msingi ambacho Sara Mwakindu ametufundisha ni kusikiliza na kutii sauti ya Mungu au maagizo ya Mungu kupitia watumishi wake au kupitia hata wewe. Kuna watu wengi mnasikia sauti za Mungu lakini mnazipuuzia Na huenda mlipofika amefika kwa sababu ya kupuuzia sauti za Mungu. Fedha na dhahabu ni mali ya Bwana, kwa hiyo usiogope kabisa kwamba inakuwaje nikitembea katika maagizo ya Mungu. Sara Mwakindu sasa hivi anafurahia, hana tena chochote na Mungu amemtoa mbali alipomfikisha hadi pazuri zaidi. Of course, naomba tusahau kusubscribe channel yetu kuu ya YouTube ambayo inaitwa kwa jina Promover TV. Na niliyekuletea mahojiano haya mimi naitwa Manyanya Zakaria, ambaye inapatikana Facebook, Instagram na YouTube kwa jina hilo la Manyanya Zakaria. Na usisahau pia kusubscribe channel yangu ya YouTube ambayo inaitwa kwa jina la Manyanya Zakaria, na naamini kabisa kwamba utakuwa umeshiriki kwa namna moja ama nyingine katika kukamilisha baraka za Mungu. Tukutane tena katika mwendelezo wa shuhuda mbalimbali ikitokea katika maeneo huku Mbeya, ili tuweze kufahamu una kipi, na kama una ushuhuda mzito, una chochote ambacho unatamani kushirikiana na Promover TV, basi unaweza ukatupigia simu kupitia 0766 29 43 35, 0766 29 43 35. Nambari nyingine ni 07 84 07 44 62, ni 07 84 alafu unaandika 07 44 62. Nikutakie tu mtazamaji mwema wa vipindi vingine ambavyo vinaendelea. Kuna kitu nataka kumalizie? Yes, tumalize maana naona kama unanitazama muda wote. Karibu.
Amina. Kwa majina yangu mimi naitwa Sara Mwakindu na ninapatikana katika namba ya Airtel ni 06 88 74 na 7779. Narudia 06 84 70 06 88 74 7779. YouTube nipo kwa njia ya uimbaji, unanipata. Usisahau kusubscribe katika zile nyimbo Sara Mwakindu. Utakuwa tuko karibu na wewe unapo subscribe, utakuwa umenisaidia. Barikiwa na wapenda.
Promover TV, a home of testimonies.